Kutana na Grace Asimwe kila siku hutafuta nguo za kisasa. Wateja wake ni kati ya watu wanaovalia nadhifu mno hapa Kampala. Karibu katika soko la Owino, soko lenye shughuli nyingi zaidi nchini Uganda. Isahau miji ya New York, London au Paris. Ikiwa unatafuta nguo za mitindo ya kisasa zinazovaliwa na watu maarufu, utazipata hapa. Bei kuanzia senti kadhaa hadi dola 20 kwa rinda moja lililotengenezwa kwa ubunifu mkubwa. Baadhi ya wateja wa Grace hawapendi usumbufu mjini au hawana muda wa kununua nguo.
For me, it's quite exciting. I always look for
Mimi hutarajia haya kwa hamu sana kwa kuwa napenda mitindo. Watu ninaowanunulia nguo wanapenda nguo zilizoshonwa vizuri na kwa vitambaa vizuri. Ikiwa ni nguo zilizotengenezwa kwa pamba, basi iwe ni pamba halisi. Ukilinganisha nguo za pamba za Owino na nguo kuukuu kutoka Uchina, Malaysia na Uturuki ni tofauti.
the cotton, say the Chinese, the clothes that are imported from China, Malaysia, say some from Turkey.
Wafanyabiashara wa Owino sio kutoka Uganda tu, kuna wale wa nchi jirani za Kenya, Rwanda, Sudan Kusini na Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Baada ya saa chache za kusukumana, kupigana kumbo na kupiga bei, hatimaye Grace ananunua mavazi. Akiwa dukani, anazitenganisha nguo za kila namna, atazipeleka kwa wateja wake na nyingine ataziuza hapa. Zile ambazo zimechanika au kuwa na alama fulani zitashonwa na kusafishwa. Amejiandaa sasa kukutana na mteja wake. Hatima Nalugwa Sekaya ni mtangazaji katika kituo cha TV. Ni nini muhimu kuonekana nadhifu?
She tries to offload the hassle of me going down, look for stuff.
Hunipunguzia bughudha kutafuta nguo kama hizi na kuniletea bidhaa karibu. Hilo hunipa muda wa kujipanga na anafanya kazi nzuri na kutoa huduma nzuri.
She does a good job. She does a good service. Yeah.
Okay, you're my good client?
Grace atapata faida ya dola 5 hadi 10 kwa kila nguo. Siraje Kalyango, BBC, Kampala.
Yeah, thank you. Thank you too.